Gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko na Gigy Money. Gigy Money bwana, na yeye ameingilia kati swala zima la Harmonize na Paula, mambo ya video za kwichikwichi.
Okay. Ambayo yalitrend, yalisambazwa mtandaoni. Hivi ni ya kuchikuchi au
Hivi video zile bwana, wanasema utupu wa Harmonize.
Harmonize, wengine wanasema mara video za kuchiku, maana kisi kuna mpaka unajua na kwanza au kuna video mbili au kuna video tatu, ni mbona sababu kuna watu wanasema
Ndo. Kwa sababu mimi kusema ukweli kabisa mbele ya Mwenyezi Mungu, niliona video moja tu ile washa taa basi.
washataa ya na
Sasa watu wanasema mara kuna video mara sijui Harmonize anaonesha nini utupu wake, wengine wanasema mara kuna video za kwichikwichi, hata zieleweki.
chikuchi
Lakini tunasema kwa ujumla ni video za nini? Za utupu.
ambazo sio za madri.
Ambazo wewe hapo ulipo kama hujaipata basi usihangaike kuitafuta, kwa sababu utatenda dhambi.
Usi haina haja kabisa.
Unahangaika kutafuta utupu ili weje.
Unamwangalia mwenzio ili weje. Kwa maanake ni video iliyo ndio hiyo nosa ilo mara, yani ndio tuseme kwenye page nyingi ndio hiyo ambayo ilionekana ya washataa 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 na maumbile, wengine wanadai hivyo, lakini sasa Gigy Money hajapendezeshwa na kile kitu ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi.
Unaona? Ya maumbile. Gigy Money ameandika ujumbe mrefu kweli kweli, tutaenda kukusomea wote. Lakini Gigy Money hapa kikubwa ambacho yeye anakiomba ni kwamba yeye mbona BASATA walimfungia kwa sababu ya kuvaa nguo ambayo imefanana na ngozi yake.
Okay.
Akasema kwamba wengine wameonesha utupu wao, mbona wao amwafungi?
Hawajafungiwa, wanapewa onyo tu.
Unaona, unapewa onyo tu, kama sivyo basi na mimi nifunguliwe.
Nifunguliwe. Okay.
Unaona, sasa Gigy Money amekuja na kuandika kwamba this need to be serious.
Sawa.
Hii jamani, inapaswa kuwa serious kidogo.
Okay.
Hebu angalieni adhabu nilionayo mimi na makelele nayopiga kila siku kuomba kufunguliwa.
Sawa sawa.
Anasema angalia, Diamond alifungiwa kisa tu amenipa show mimi. Amber Rutty amekaa jela na adhabu pia. Mimi pia nimefungiwa eti kisa nguo inafanana na rangi ya ngozi. Mimi nawaita kwa majina BASATA, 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 BASATA. Utamaduni upi tunaopigania eh? Kumbe kuna haki ya kuwa mtupu. Mbona mimi sijapata? Mbona mimi mnaniita kila siku na misimusimu kibao ya kujirekebisha daily? Vipi hili swala ambalo linawaumiza wengi na kutukatisha na kututisha sisi wenye watoto wa kike, na tupo tu kwenye gemu, hakuna matunda tuliyoyapata zaidi ya fedheha na kuonekana tunaharibu nchi na mziki. Okay, iwe mwisho. Na pia kwamba okay, sawa kwamba okay, iwe mwisho. Na pia nataka kujua uchi na utupu ni mwanamke tu, ila mwanaume ni maumbile au? Anasema uchi na utupu ni kwa mwanamke tu,
Ni kwa mwanamke tu, kwa mwanaume ni maumbile.
kwa mwanaume ni maumbile. Nataka kujua hilo.
Okay.
Kwa nini mimi hamkunipa onyo japo nilikuja hadi kwenye ofisi zenu za BASATA na nguo hiyo ambayo nilipiga nayo show? Lakini pia nilipotoka tu nikaambulia bare ambayo iliniharibu akili yangu. Anasema hili kwangu alipo sawa kabisa. Anasema naumia, alafu kama bwai iwe bwai tu.
Kama mbwai iwe mbwai.
Au hapa alikuwa anamaanisha kwamba nilikuja na nguo kwenye ofisi lakini nikaambulia bani ambayo iliniumiza.
Okay. Okay. Alifungiwa yani.
Iliniumiza, yani alifungiwa yani, ambayo iliniumiza, iliharibu sana akili yangu.
Okay.
Na kweli bwana Gigy Money anasema analia bwana, analia sana.
Kila sio mara moja, kwa sababu niona hadi interview yake hadi nikaumia sana kwamba mwanangu anasomaje, mwanangu mimi ukinifungia mziki ndo kila kitu kwangu, atafanyeje? Kwa nianze kuomba msaada mpaka ya ada. Bora mimi yani nisingekuwa na mtoto, vitu kama hivyo.
So anasema kwamba kama bwai iwe mbwai tu. Mama Agnes wa BASATA na mzee Abeli, mnayaona haya au ndo mimi tu nazingua kwamba au mimi tu ndo nazingua nchi? Yaani mimi ndo nachafua bendera ya nchi. Kama haki iwe haki sawa kwa wote. Anasema amuwaoni kwamba wao amuwaoni, ila mimi mmenivalia miwani. This is not fair.
Ah,
Kwa hiyo maana yake Gigy Money analaumu kwamba kwa hiki ambacho kinaendelea mavideo manini, ndio maana amesema kwamba kwa hiyo uchi ni kwa mwanamke, uchi na utupu ni kwa mwanamke, lakini kwa mwanaume ni maumbile.
Uchi na utupu, lakini kwa mwanaume ni maumbile. Watu wanafika wanaweza kuonyesha maumbile yao, afunguliwe, yani lengo lake ni hilo.
Kwa hiyo maana yake Gigy Money anataka afunguliwe kwa kifupi maana yake, au kama asipofunguliwa na wengine wapewa adhabu na sio kupewa onyo.
Basi na wengine wapewa adhabu ambao na sio kupewa onyo kama tuna kwa nini mimi mpaka nilikuja, kwa sababu inaonekana huenda walihisi Gigy Money ameenda kwenye show ameperform akiwa utupu.
Uchi kwa akaenda na ile nguo.
Akabidi na nguo nilikuwa nimevaa hii hapa, rangi yake ndio hii, maana ukivaa inashika ngozi inaonekana vile mtu uko mambo hatutaki kuingilia kule sisi, mambo ya viongozi kwa shauri nasi hapana, si hatusiki kule, lakini Gigy Money kilio chake ni kufunguliwa.
Mambo ya viongozi bwana hayo.
Lakini asivi zibaki miezi miwili, asivi huu mwezi wa 4 ukishaisha zinabaki miezi miwili adhabu yake kuisha mwezi wa 6.
Mwisho wa mwezi wa sita. Ziko zinakimbia.
Zinatembea sana, siku zinatembea sana, zinatembea sana. Kwa mwezi ukishaisha tukiingia wa 5, kwa sababu kwa mwezi wa 12 kwa ile show ilikuwa ni usiku wa ilikuwa ya mwaka mpya, mwaka mpya.
Wa kwanza. Usiku wa kuamkia mwaka mpya.
Kwa maana yake zinatembea siku of course. Kwa hiyo mwezi wa 6 sio mbali. Hata kama hawatamfungulia sasa hivi au kasema mtu anakusamee, mimi naamini zitafika tu, zitaisha na ataendelea na shughuli zake za muziki.
Yeah.
Ya, lakini yeye kikubwa anachokililia na wengine basi wapewe adhabu ambao wameonyesha maumbile yao.
Huyu hapa anasema kwamba Hamo kasambazwa, wewe ulijisambaza jukwaani ukajimwarua mwa pote pote.
Kama kasambazwa, yeye alijisambaza yeye mwenyewe jukwani mwa.
Wewe ulijisambaza jukwaani ukajimwarua.
Aise, Watanzania wana mambo sana. Kwa hiyo maana yake ndio maana hawezi wakampunguzia adhabu.
Kwa sababu yeye alijisambaza.
Alijisambaza yeye mwenyewe na wala na si tofauti na Harmonize ambaye kasambazwa. Kasambazwa na Harmonize anakuambia hajui aliyesambaza ni nani. Hatari.
Huyu hapa anasema kwamba anavyolalamika utasema anataka kupiga show Marekani, kumbe show zenyewe hadi aitwa na Wasafi.
Ila bora, unajua ni bora uenda bora kuwa huru kama naweza nikafanya.
Bora kuwa huru tu, unaenda studio, yani una uhakika kwamba mimi ni mwanamuziki. Unaweza katoka pale labda Gigy Money wenyewe mnamuonaga Wasafi, kumbe kuna vijijini. Unajua vijijini kule wakienda hawaongeagi kule.
Ya, sina hata kidogo sema hivyo hivyo. Kwa sababu unakuta na kusema sasa hivi sina hela. Nikizunguka kanda ya ziwa niko napita nisipige show mjini, nipite pembeni pembeni, kama ni Mwanza naenda napiga hata Sengerema, nenda Shinyanga, nenda piga
Wanasemaga kwamba Barnaba akina Nay wa Mitego, wakina sijui nani, yani kwenye show unaweza kuona mbona wanapiga show moja kwa mwaka lakini maisha yao ni mazuri, kumbe vijijini.
Mazuri. Wanakuwa wanapiga show ya wanaenda kule wanapiga, yani kusema anazunguka sasa hivi mikoa hata mitano kule vijijini. Yaani unapiga mjini mpaka na vijiji vyake vile vidogo vidogo vyote. Unakuwa unakusanya hela, kwa hiyo uweze kukosa milioni kadhaa ukaja kwa ukapumzika. Kwa hiyo ndo Gigy anachokilia, kwa sababu akija kaonekana labda anapiga show
Ndio ukienda kijijini ukapata 500,000 ni bure, umeimba tu.
ya umeimba tu ni nini, 500,000.
Umetoka 500,000.
Unaandaa tu muziki nini kila kitu unakuwa fresh na kodi, unapiga show yako, umepata hela unaondoka zako.
Weka comment yako hapo chini na sitapita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.